Harmonize leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwasanua mashabiki kwamba hawapo tena nyuma, yaani timu yake nzima ya Harmonize ya Konde Boy anawataarifu kwamba hawapo tena nyuma. Kwa hiyo kila kitu ambacho Diamond Platnumz anacho basi hata Harmonize kwa namna moja au nyingine kama hana anapambania kukipata, na vitu vingine tayari kashaanza kuvipata. Na leo ameamua kutusanua kitu kikubwa zaidi ambacho Harmonize kwa sasa hivi anatamba nacho mjini, ambacho kilikuwa ni kama vile pigo kubwa kwake kutokuwa nacho. Unakumbuka kipindi kile ameenda kule pande za Mtwara kwenda kupiga show Tandahimba. Aliwaahidi wana Tandahimba kwamba kuna habari nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea kule kwao, lakini kwa sababu tu hamna redio, kwa hiyo unakuta zile habari hazirushwi, au sio? Taarifa nyingi unakuta kuna matatizo mbalimbali ambayo yako kule, lakini kwa sababu hakuna redio maalum ya kutangaza habari design, kama unakuta matatizo yao hayaruki hewani. Kwa hiyo akawaahidi kwamba wamuombee na huu mwaka 2020 basi usipite pasipo kusimika pale media, pasipo kusimika pale redio, au sio? Na ni kitu ambacho of course ni kizuri sana. Watu wakaanza kusema kwamba lile jina litaitwaje, hiyo media itaitwaje, redio itaitwaje na nini vitu kama vile, kwa sababu unajua tena Harmonize na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu walisema kwamba amekosea kwenye ile record label yake ambapo ameita ni Konde Music Worldwide design, kama watu wakamwambia bwana toa hiyo Konde kwa sababu hiyo Konde inawakilisha kabila, au sio? Na watu wakasema kwamba bwana ukianza makabila kabila hayo inakuwa si vizuri, au sio? Ya inatakiwa ukusanye mashabiki wote kwa sababu kwenye mashabiki zako kuna Wakuria, kuna Wasukuma, kuna Wajita, sijui kuna wanani, wamo kabila mengi sana. Lakini design kama utakaposema ni Konde Music Worldwide, it means kwamba record label yako umelimit kwa wa Makonde watupu, au sio? Yaani kwamba katika record label yako manake ni kwamba wa Makonde tu ndo inayowahusu. Lakini design kama Harmonize hakumaanisha vile, ijapokuwa anasema watu kwamba katika kuselect, katika kuchagua lile jina la record label yake hakushirikisha mashabiki. Kwa hiyo angeshirikisha mashabiki kitu kama hicho kisingetokea. Sasa hivi Harmonize kitu ambacho ameamua kwanza kuwa nacho, na of course ni bahati kubwa sana ambayo mwaka huu 2020 Harmonize kaianzisha au kaanza na mwaka na yenyewe design kama ni uambassador wa kinywaji cha Twist, au sio? Ya, kinywaji fulani hivi ambacho ni amazing kweli kweli, na Harmonize amechaguliwa kuwa mmoja kati ya maambassador wakuu, au sio? Ya, ni mmoja kati ya watu ambao of course wamepata hilo bonge la dili mwanzoni kabisa mwa huu mwaka. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Harmonize ameamua kuwasanua mashabiki kwamba vitu vyote ambavyo kwa sasa hivi Diamond Platnumz alikuwa anatamba navyo pale zamani, basi Harmonize anavyo, au sio? Ya vitu vyote ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anatamba navyo zamani, Harmonize kwa sasa hivi pia anavyo. Jana Diamond Platnumz ameshuka airport ambapo alikuwa anatokea huko Guinea Conakry. Hasa aliposhuka pale design kama njiani akaanza kuwa anachukua video za mabango ambayo yapo njiani yakimuonesha kwamba unajua tena yule ni ambassador, au sio? Ambassador wa kinywaji cha Pepsi. Kwa hiyo kuna mabango mengi sana ambayo yalikuwa njiani, Diamond Platnumz yupo na of course kinywaji hicho cha Pepsi anakizidi kukitangaza, au sio? Lakini pia kuna mabango mengine alikuwa ya Nice One. Kwa hiyo alikuwa anapita barabarani huku anachukua video yale mabango fulani hivi makubwa kuliko, nadhani nikiongea hivyo nakuwa naeleweka zaidi, au sio? Ya kama hapa Dar es Salaam yapo mengi sana njiani unakuta mabango kama hayo ya Diamond Platnumz yapo mengi sana. Sasa ilikuwa ni moja kati ya video ambazo alizirusha kwenye Insta story yake. Sasa watu wanasema kwamba Harmonize baada ya kuona vile akaona kwa vile mimi niko Mwanza na sijarudi Dar, na Diamond Platnumz yeye anaonekana kutishia watu kwamba oh, yana nini yana nini, basi naye akaamua kuibuka na story mpya, naye akaenda tena barabarani huko huko Mwanza alipo, akaanza kuwa na drive huko anachukua yale mabango barabarani ya Harmonize akitangaza kinywaji cha Twist, au sio? Ya, ni kitu ambacho jana Harmonize naye ameonekana kukifanya kwenye Insta story yake kwamba baada ya kumwona Diamond Platnumz ameposti hizo video ambazo Zinaonyesha mabango ya kinywaji chake cha Pepsi, ambapo yeye kama vile ambassador, au sio? Na Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye hayo mabango. Sasa Harmonize naye akaamua kuingia katika Insta story yake akaposti video kama hizo hizo. Watu wakasema kwamba he, Harmonize bwana asivyo anavimba bwana, yani hataki kuonekana yuko nyuma, hataki kuonekana anazidiwa, hataki kuonekana kwamba Harmonize bwana kitu ambacho anacho Diamond Harmonize hana, au sio? Ya, amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anajitahidi kupingana na kuonekana kwamba yeye na Diamond Platnumz hawapishani wala hawazidiani chochote kile. Ijapokuwa Diamond ni mwalimu wake, ni bosi wake, ni kama vile kaka yake katika swala zima la mziki, lakini Harmonize anajitahidi kwa namna moja au nyingine kuwafurahisha mashabiki zake na kuona kwamba hao mashabiki wapo katika sehemu sahihi, au sio? Ya, maana shabiki unatakiwa muaminishe bwana. Shabiki unatakiwa pia umpe kitu cha kuongea atakapovamiwa na wapinzani, kwa sababu si unajua tena kwenye mitandao ya kijamii kuna maneno maneno mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea kule. Kwa hiyo shabiki wa timu fulani anapokuwa anakosa maneno design kama anakuwa anazidiwa, na ndio maana watu wanasema kwamba unaona kama shabiki wa timu Kiba design kama wenyewe hawana maneno kwa sababu msanii wao hatoi hit kila siku, au sio? Alikiba anatoa labda wimbo mmoja kwa mwaka kwa miezi 6. Kwa hiyo unakuta wale mashabiki hawana kitu cha kuongea tofauti na kuponda, au sio? Ya, unamkuta Harmonize anatoa hiki wanaponda, Diamond anatoa hiki anaponda, nani ametoa hiki wanaponda. Kwa sababu gani? Kwa sababu msanii wao hatoi kitu kipya every day, au sio? Ya, ni kitu kama hicho hapo hivi. Kwa hiyo Harmonize bwana ameamua kuwapa mashabiki kitu cha kuongea na kuambia kwamba pale walipo wapo sehemu sahihi, au sio? Ya, ni sehemu ambapo msanii wao anajitahidi kwa hali na mali kupata endorsement, kupata matangazo tofauti tofauti, kama ambavyo amefungua mwaka na kinywaji cha Sayona Twist. Kwa hiyo ni moja kati ya issue kubwa sana, na watu wanadai kwamba hiki kinywaji ambacho Harmonize kawa ambassador asingepata huo ubalozi light kama angekuwa katika record label ya WCB. Yaani kwamba hilo tangazo lingeenda kwa Diamond, au sio? Kwa sababu Diamond ndo kama vile boss, kama vile ndo msanii ambaye anajulikana, lakini kwa sasa hivi kwa vile Harmonize kajitenga, maana yake ni kwamba jina lake limezidi kuwa kubwa na watu wengi wanaonekana kumfuata, au sio? Na sasa hivi ana mashabiki wake, pesa yake ambayo anaipata inaingia mfukoni mwake peke yake pasipo kugawana na mtu yoyote, pasipo kupangiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni kitu kizuri sana kwa sababu Harmonize alijiongeza akajitoa katika record label ya WCB. Wewe una maoni gani kuhusiana na story fupi ambayo nimekuletea? Lakini ukisubscribe katika channel yetu utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of